Yes, asante sana. Kumbuka kuendelea kutufuatilia kupitia FJ TV. Kumbuka kusubscribe, kucomment, kulike, tuzidi kuwa karibu zaidi na uzidi kupata mastori mbalimbali yanayochukua nafasi kwa upande huu hapo.
Exclusive hot new mix.
Msanii wa muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania ambaye tunafahamu amefanya vitu vingi sana na aliwahi kutamba kwa nyimbo nzuri sana nchini Tanzania na bado ataendelea kuenziwa kulingana na sauti yake ambayo ni tamu sana linapokuja kwenye swala zima la uimbaji, iwe live iwe playback, lakini bado ni mtu ambaye ana uwezo na tunaamini katika uwezo wake. Namzungumzia Q Chillah. Si Ulinizaa Wewe ni moja kati ya wimbo ambao ulifanya vizuri sana ukanikataa, na ni moja kati ya wimbo ambao hautoweza kuisha ladha yake kulingana na maudhui ambayo yalikuwa yanapatikana na yanapatikana katika wimbo husika. Mwaka uliopita tunafahamu kwamba Q Chillah aliwahi kuingia kwenye headline sana, na moja ya headline ambayo aliiweka Q Chillah ni pamoja na yeye kutoa kauli ya kwamba anaacha kufanya muziki, na sababu kubwa ambayo ilimfanya yeye kutaka kuacha kufanya muziki ilikuwa ni pamoja na situation za maisha ambazo alikuwa akizipitia baada ya kutofautiana na mke wake, mama watoto wake. Ni kitu ambacho kilionekana kumuingiza katika mawazo ama depression ambayo aliona kabisa sasa hata muziki haumsaidii, ni vyema akaachana nao. Lakini mwisho siku alipata washauri ambao waliweza kumrejesha tena, na Q Chillah akasema haachi muziki bali anaendelea nao, na alikiri na kusema kwamba kuna baadhi ya Watanzania ambao wanampa support wakiwa Marekani na sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo ataendelea kufanya muziki, kutoa kazi na vitu vingine kama hivyo. Na kweli amefanya hivyo, amekuwa akitoa kazi tofauti tofauti, ila kuna wakati ni kwamba Q Chillah ni kama mtu ambaye bado hayuko sawa, bado kuna vitu ambavyo vinaonekana vinamsumbua, ndio maana ameamua kuliweka hili wazi. So Q Chillah ametoa kauli yake ambayo imeonekana kushtua watu wengi kwa hasira sana, akipiga story na moja ya chanzo cha habari na kusema kabisa kwamba hataki mtu yeyote aje kwenye mazishi yake, hataki mtu yeyote aje kwenye mazishi yake kwa sababu inawezekana ataibiwa kila kitu na wala hahitaji mchango wa aina yoyote. Ameshaumia mpaka sasa hivi na hakuna kitu ambacho kitamuumiza tena kwenye hilo. Kwa hiyo ni vyema kama mtu anahitaji kumchangia amchangie sasa hivi, asisubiri mpaka afariki ndio aanze kumchangia. It's better mtu amchangie sasa hivi ili mambo yake yaweze kwenda, aweze kutatua mambo mengine na sio kusubiri mpaka anakufa ndio watu wanajifanya kama wako karibu na yeye, lakini watu wamekuwa fake sana juu yake. Ni kitu ambacho kinaonekana kinamkera na kinamuumiza kila itwapo leo. So Q Chillah hawezi kukubaliana na hilo na hatokaa akubaliane na hilo kwa namna yoyote ile, hajakubaliana nalo. Kama kuna mtu yuko tayari kumchangia, amchangie pesa sasa hivi, afanye mambo yake, asisubiri afe ndo aanze kumchangia pesa. Hataki, na watu wasije kwenye mazishi yake. Huo ni ujumbe ambao ameutoa Q Chief. Unaweza pia ukatoa komenti yako kuhusiana na ujumbe wake. Je, inawezekana labda kuna jambo linamtatiza ndio maana akatoa kauli hizi, au kuna kitu ambacho amekutana nacho kizito ndio maana anatoa kauli hizi ambazo ni nzito? Unaweza ukatuambia hapo chini kwa kucomment. Kumbuka kusubscribe hapo kwenye kitufe chekundu. Si sehemu nyingine bali ni FJ TV.